Uchunguzi wabaini Ukraine imekuwa makaburi ya silaha na zana za kivita ya NATO. Takwimu na ripoti mbalimbali zinaonyesha kuwa Ukraine imegeuzwa makaburi ya silaha na zana za kivita za nchi wanachama wa shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO. Tangu kuanza kwa vita vya Ukraine na Russia, medani na maeneo ya vita yamegeuka kuwa makaburi ya silaha na zana za kivita zinazotumwa kwa wingi na nchi wanachama wa NATO kwa serikali ya Kiev inayopigana na Russia katika vita vya niaba. Hii ni kutokana na ukweli kwamba Kiev ilitangaza miezi kadhaa iliyopita kwamba imeanzisha jitihada kubwa za kukomboa maeneo yaliyotwaliwa, lakini juhudi hizo hazijafua dafu na zana au silaha za nchi za magharibi zilizoharibiwa zinaonekana kila mahali. Maafisa wa serikali ya Ukraine wametangaza kuwa uhaba wa vifaa na zana za kivita ndio sababu ya kushindwa kwao, huku imara wa jeshi la Russia ambalo lilikuwa limejitayarisha kwa ajili ya vita kwa muda mrefu pia ukiwa sababu nyingine ya kushindwa kwa jeshi la Ukraine. Wataalamu wanasema silaha na vifaa vya nchi za magharibi vimekuwa shabaha rahisi kwa jeshi la Russia na uwanja wa vita umegeuka kuwa makaburi ya zana za kivita za NATO. Sambamba na hayo, Umoja wa Ulaya umepuuza maombi ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ya kuitishwa mkutano wa umoja huo utakaoshirikisha wakuu wa nchi za Amerika Kusini. Kwingineko, ukosoaji mkali wa Putin. Tuangalie ukosoaji mkali wa Putin kwa hatua ya Ulaya kuifuata kibubusa Marekani. Rais Vladimir Putin wa Russia amekosoa vikali kutokuwa huru nchi za Ulaya na kuwa tayari nchi hizo kutekeleza kibubusa amri na maagizo ya Marekani. Putin amesema kuwa iwapo kesho wanasiasa wa Ulaya wataambiwa na Marekani kwamba tumeamua kuwanyonga nyinyi nyote, watainamisha chini vichwa vyao, na ujasiri pekee watakaokuwa nao ni kuwauliza swali moja tu kwamba je, tutanyongwa kwa kutumia kamba zilizozalishwa nchini kwetu au la? Rais wa Russia ameongeza kuwa pamoja na haya watashindwa, na kwa maoni yake watakatishwa tamaa kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa Marekani watasisitiza kutumia kamba zinazozalishwa na viwanda vyao wenyewe. Msimamo huu mkali wa Putin juu ya jinsi nchi na viongozi wa Ulaya wanavyofuata kibubusa amri na maagizo ya Marekani umeelezwa kwa kuzingatia mienendo na matukio ya karibuni katika uhusiano wa pande mbili za Atlantic, ambako kwa mara nyingine tena kumepamba moto katika kipindi cha urais wa Joe Biden baada ya Joe Biden kuingia madarakani kama rais mpya wa Marekani mwishoni mwa Januari 2021. Alifanya jitihada kubwa za kufufua muungano wa pande mbili za bahari ya Atlantic ili kwa utaratibu huo kwa mara nyingine tena Marekani idhibiti Ulaya. Na wakati huo huo Washington isogeze mbele sera zake za kimataifa kwa kuzitumia nchi za Ulaya kama wenzo na chombo cha kutimiza malengo yake. Muungano huu umedhihiri katika baadhi ya nyuga za kisiasa na kiusalama kupitia msimamo wa pamoja wa Marekani na Umoja wa Ulaya kuhusu vita vya Ukraine na kuipinga Russia, na katika upande wa pili kupitia vikwazo vya pamoja vya pande mbili hizo dhidi ya Moscow. Mshikamano huo pia unaonekana waziwazi katika kadhia ya makubaliano ya nyuklia ya JCPOA na kukabiliana na miradi ya kuzalisha nishati ya nyuklia ya Iran yenye malengo ya amani. Noam Chomsky, mwanafikra mashuhuri wa Marekani, anazungumzia hili akisema mashambulizi ya Russia nchini Ukraine yameipatia Marekani tunu bora zaidi ya kuiburuta Ulaya upande wake na kuimarisha matakwa yake ya kuwepo ulimwengu wa kambi moja. Washington haijawahi kutilia maanani hata kidogo maslahi ya nchi wa itifaki wake licha ya mara inazotoa, bali zaidi inazitumia nchi hizo kama wenzo wa kufanikisha maslahi yake haramu. Mfano wa wazi wa hilo ni hatua ya serikali ya Biden ya kusogeza mbele na kufanikisha mipango yake mikubwa ya kiuchumi na kibiashara kwa madhara ya nchi za Ulaya. Hatua zinazotekelezwa na serikali ya Biden katika uga wa uchumi na masuala ya hali ya hewa kama vile sheria ya kupunguza mfumuko wa bei IRA, ambayo kwa mujibu wake inayapunguzia ushuru makampuni makubwa ya Marekani na wakati huo huo inazitoza ushuru kampuni na bidhaa mbalimbali kutoka nje, zimekuwa zikisababisha hali ngumu kwa uchumi wa nchi za Ulaya. Suala hili linaonyesha kuwa licha ya nara zake zote, lakini Washington haitilii maanani wala kuzingatia maslahi ya waitifaki wake, bali zaidi inazitumia nchi hizo kama wenzo tu wa kufanikisha maslahi yake haramu. Wakati huo huo, mwenendo huu wa Marekani unaonyesha sera ya nchi hiyo ya kuwadunisha na kuwadharau waitifaki wake barani Ulaya na katika pembe nyingine duniani, na kuendelea sera za kujichukulia maamuzi ya upande mmoja za Washington kwa kutegemea sera mashuhuri ya Trump, Marekani kwanza. Pamoja na hayo, washirika wa Ulaya wa Washington wameelewa swala hili, ambapo baadhi ya viongozi wa ngazi ya juu wa nchi za bara hilo wametahadharisha kuhusu mwenendo huu. Kwa muda sasa, baadhi ya viongozi wa Ulaya wanalalamikia sera na hatua hizi za Marekani zinazotekelezwa Katika uongozi wa Rais Joe Biden kwa kuitumia Ulaya kama wenzo na kudhoofisha nguvu na maslahi ya nchi hizo. Miongoni mwa viongozi hao wa Ulaya ni Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, ambaye amesisitiza kuwa sera za serikali ya Joe Biden ndio sababu kuu ya kudorora Ulaya katikati ya vita vya Ukraine. Orban amezitaja pande kuu za muungano unaounga mkono vita vya Ukraine kuwa ni makundi ya kimataifa ya waungaji mkono vita yanayoundwa na serikali ya Biden, magenge ya urasimu ya Brussels yanayopiga ngoma ya vita na wanasiasa wanafaidika na vita. Elijah Magnier, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, anasema Washington imechochea ongezeko la itilafu kati ya mataifa makubwa mawili ya Ulaya, Ujerumani na Ufaransa, na imewekeza sana katika kuunda Ulaya dhaifu. Russia imekuwa ikizitahadharisha nchi za Ulaya mara kwa mara kuhusu kuitegemea na kuifuata kibubusa Washington na taadhira mbaya ya hatua hiyo. Vassily Nebenzia, mjumbe wa Russia katika Umoja wa Mataifa, alisisitiza katika hotuba yake mwezi Mei mwaka huu kwamba ustawi wa kiuchumi umeporomoka kufikia sifuri mwaka mmoja baada ya Umoja wa Ulaya kukata kikamilifu uhusiano wake na Russia, na mfumuko mkubwa wa bei wa tarakimu mbili unashuhudiwa katika nchi za Umoja wa Ulaya. Afisa huyo wa Russia ameashiria taadhira za hatua ya Ulaya ya kuunga mkono vikwazo vya upande mmoja vya Marekani dhidi ya Russia na pia kushiriki kikamilifu katika mipango ya Washington ya kutumia shehena kubwa ya silaha na zana za kivita nchini Ukraine, na kusema yote haya yametekelezwa ili kuidhoofisha Russia. Hata hivyo, hatua hizi hazikuwa na matokeo yoyote zaidi ya kushuka ustawi wa kiuchumi na kupungua kwa akiba ya silaha ya Ulaya. Sasa tutazame safari ya John Kerry mjini Beijing, ambapo ni jitihada za kuzuia, ambapo inaelezwa kwamba za ndani ni jitihada za kuzuia ukaribu wa China na Russia. John Kerry, mwanadiplomasia mkongwe na mwakilishi maalum wa Marekani katika masuala ya tabia nchi, amewasili China Jumapili. Hii ni safari ya tatu ya afisa wa ngazi za juu wa Marekani nchini China katika mwezi mmoja uliopita, ambayo inafanywa katika jitihada za kupunguza vikwazo na kufungua tena njia za mawasiliano kati ya nchi hizo mbili. Uhusiano kati ya nchi hizo baada ya safari ya spika wa Baraza la Wawakilishi la Marekani wakati huo Nancy Pelosi katika kisiwa cha Taiwan mwaka jana na hatua za utawala Biden katika uwanja wa mauzo makubwa ya silaha na msaada wa kijeshi kwa Taiwan, kisiwa ambacho China inasisitiza ni miliki yake, pamoja na hatua za Washington za kuyawekea vikwazo makampuni na taasisi za China. Yote hayo yamechangia katika kudorora uhusiano wa pande mbili na kuibua mivutano isiyo ya kawaida kati ya Washington na Beijing. Ijapokuwa dhamira kuu ya John Kerry katika safari yake nchini China ni kushughulikia masuala ya hali ya hewa na tabia nchi, ana ujumbe mwingine muhimu kama waziri wa mambo ya nje wa zamani na mwanadiplomasia mkongwe mwenye uzoefu. Katika safari yake Beijing, Kerry ana lengo la kusaidia kupunguza tofauti zilizopo kati ya China na Marekani. Aidha, katika safari za hivi karibuni za maafisa wa Marekani mjini Beijing, Washington imetoa tahadhari na kujitahidi sana kuzuia kuimarika uhusiano wa China na Russia. Marekani ina wasiwasi mkubwa kuhusu maendeleo ya uhusiano kati ya China na Russia, kwani hivi sasa China ni mmoja wa washirika wa karibu wa Russia. China haijakosoa kulaani operesheni za kijeshi za Russia nchini Ukraine, lakini wakati huo huo imechukua msimamo wa upatanishi. Marekani inadai kuwa na wasiwasi kuhusu uwezekano wa kusafirishwa silaha za China kwenda Russia. Hivi sasa vita vya Ukraine vimefikia hatua zake muhimu, na wa Magharibi wanahofu kuwa iwapo China itaipatia Russia silaha na msaada wa kijeshi, basi jambo hilo linaweza kubadilisha mlingano wa vita kwa maslahi ya Moscow. Washington inazidi kuwa na wasiwasi kuhusu kukaribiana Russia na China, mataifa mawili ya Euro-Russia na Asia, kwani jambo hilo linaweza kuwa na taathira mbaya kwa nguvu na ushawishi wa kimataifa Marekani. Russia na China zikiwa nchi mbili muhimu za kimataifa. Russia na China zikiwa nchi mbili muhimu za kimataifa zimechukua hatua muhimu katika miaka hivi karibuni kwa madhumuni ya kupanua ushirikiano na kuchukua misimamo ya pamoja dhidi ya sera na hatua za upande mmoja za Marekani, na zinataka kuwepo mfumo wa maamuzi ya pande kadhaa katika uga wa kimataifa. Moscow na Beijing zinaamini kwamba maendeleo ya kimataifa na hali halisi ya mfumo wa dunia ni chanya kuelekea mfumo wa pande nyingi, multilateralism, wakati Marekani inaendelea kusisitiza kudumisha mfumo wa maamuzi ya upande mmoja, unilateralism, na kujaribu kutekeleza jukumu la polisi wa dunia ili kudhamini matakwa na maslahi yake ya binafsi. Thibitisho la hilo ni mkutano uliofanyika kati ya Rais Vladimir Putin wa Russia na Rais Xi Jinping wa China mnamo Februari 2022 na kutolewa taarifa muhimu na isiyo ya kawaida inayoelezea misimamo ya pamoja ya Moscow na Beijing. Taarifa hiyo, huku ikiashiria kuwa urafiki baina ya nchi hizi mbili hauna mipaka, ilisisitiza kuwa dunia inashuhudia mabadiliko makubwa na inaingia kwenye kipindi kipya cha maendeleo ya haraka na Mabadiliko makubwa ambayo mchakato wake unajumuisha mambo kama vile utandawazi wa kiuchumi. Pia Vladimir Putin katika mkutano wake na mwenzake wa China Xi Jinping mjini Moscow mwezi Machi 2023 aliipongeza China kutokana na kasi yake kubwa ya maendeleo kadhaa ya miaka ya hivi karibuni na kusema Moscow ina mengi ya kushirikiana na Beijing. Huku akisisitiza hilo, viongozi wakuu wa Russia na China wanataka kustawisha uhusiano wa pande mbili kadiri inavyowezekana na kuongeza ushirikiano kati ya madola yenye nguvu yanayoibukia duniani, ambayo moja ya alama zake ni kundi la BRICS linaloundwa na Russia, China, India, Brazil na Afrika Kusini. Russia na China hivi sasa zimeanzisha uhusiano mkubwa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kibiashara, kijeshi na kiusalama, kisilaha, kisiasa na kidiplomasia, na wakati huo huo na katika mashirika na taasisi za kikanda na kimataifa kama vile shirika la ushirikiano la Shanghai. Hiyo ni ishara ya uwepo wa mitazamo sawa kuhusu haja ya kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa ili kutatua matatizo na pia kukabiliana na sato ya magharibi na hatua za kichokozi za Marekani na katika nyanja mbalimbali. Matthew Kroenig, mjumbe wa baraza la wanafikra la Atlantic Council, anasema Moscow na Beijing zinazidi kuoanisha misimamo yao kuhusu masuala ya kimkakati. Kwa ujumla, kuongezeka ushirikiano kati ya China na Russia siku zote kumekabiliwa na mtazamo hasi kutoka kwa Marekani. Watawala wa Marekani wana wasiwasi juu ya kuendelea kuimarika ushawishi wa kikanda na kimataifa wa madola hayo mawili, na imefanya kila jitihada kuwasilisha picha bandia ya hatari na tishio kuhusu nchi hizo mbili ambayo inaweza kuitwa xenophobia, yani chuki dhidi ya China, na Russofobia, yani chuki dhidi ya Russia. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.